Mbona wewe ukachukuliwa na Dola na kuna mtu kama Nyevu ambaye anaweza fanya vizuri zaidi yake? Hiyo kauli uliona?
Niliona.
Uli feel vipi na ulichukuliaje?
Sasa unajua lazima tu kila nini like uwezi, sitaki kuongea vibaya.
Ah, ongea tu.
Sitaki kuongea vibaya, but mimi sikuchukulia eti negative kwa sababu hizo ni vitu nimezoea mitandaoni. Lazima kuna watu watakuja wataongea vibaya, kuna wengine wataongea vizuri, kwa sababu nimejikubali, si lazima kila mtu anipende. Sasa okay, nilienda nikajibu kwa hiyo kauli yake aliyotoa, na mimi nikamwambia kila mtu ako na riski yake, kwa sababu ni ma-influencers wengi ambao walichukuliwa na wengine walichukuliwa hata before mimi, na siku complain. Sio pengine Nyevu wakati wake haujafika. Ya, sio kwa yeye kuweka kauli kama hiyo, niliona ni mtu ambaye nitasema tu hajielewi ama tu ni chuki ameamua kuweka pale mitandaoni. Alafu sasa cha zaidi yeye ni mwanamume. Sitarajii mwanaume akuwe anaweza bweka bweka vitu ambazo hazina msingi kama hizo. But wajua wanatafuta kiki wengi, mtu anatafuta tu kujulikana na jina la mwenzake. Kwanza jina langu amelitumia sana. Enda hiyo Sunday tukaangalia location na siku yake ambayo ilikuwa ni Monday. Nikashoot kila kitu na hiyo siku moja kila kitu.
Siku moja.
Siku moja nilimaliza, like nilishoot kuanzia 6 mpaka 6 jioni tumemaliza. Na nikasema Mungu, yani niliweka tu Mungu mbele, nikasema Mungu, hii siku ya leo na dedicate kwa mikono yako. Inaitwa next week.
Week next week.
Nita release yote kwa sababu nilitoa trailer peke yake, nilikuwa nataka itembee at least watu wajue kuna hii kitu ina yam.
Kali.
Yeah, but next week nitatoa ingine, alafu sasa napanga kushoot pia movie nyingine ambayo pia nitakushirikisha.
Tupo kwa safi kabisa bana, hii ni Shampuz Media na kama kawaida by the way kila siku tuko mitaani kukuletea mastori kibao, na leo hii bana tuko kwenye Pokomo Princess kwenye Lela album launch yake ambayo amekuwa akilaunch leo, na leo kuna one of an amazing guest ambao amekuja, kuna ma MC namuona hapa, kuna Ruby Kache. Mambo?
Poa sana.
Wajisikiaje?
Niko poa.
Bana nimefurahi kukuona leo by the way, ni masiku nyingi sana hatuonani.
Niko.
Uko wapi?
Niko, wewe ndo unitafuti. Wewe ndo hatuonani lakini niko.
Tunaonana mitandaoni lakini bahati mbaya siku hizi hatuonani, biashara unitii.
Mambo ni mengi. Yeah, so unajua lazima kupambana.
Biashara hazinifai tena.
Ati hazikufai.
Mbona huniiti?
Biashara zangu zingine ambazo hazikuhusu ndio maana zimetufanya hatuonani sasa. Yeah.
Uko poa lakini nafurahi kukuona hapa leo.
Niko poa.
Leo umekuja kama MC, unajisikiaje kuwa kwenye MC wa hii event ya leo, album launch leo?
Najisikia vizuri kwa sababu kati ya watu wote, ma MC wote, ameamua mimi nikuwe mmoja wa wale MCs wa siku yake kubwa. Kwa hivyo najisikia fahari. Yeah.
Siku hizi nakuona sana umekuwa umekuja kwa event nyingi sana, na tuseme Ruby Kache amekuwa household name, amekuwa jina ambalo anaweza itwa mahali kwa heshima na kuja. Unahisi vipi by the way baada ya muda, kwa sababu najua haijakuja rahisi mwanzo. How do you feel about that mpaka umefikia level kwamba unaweza jipata kwenye viti vya watu wakubwa, umekaa na watu wakubwa?
Wajua kila kitu ni bidii. So si eti kitu inakuja tu hivyo ghafla. Yaani kitu ambacho sasa nimekuwa nikifanyia kazi mpaka nikifikia hizi levels. Na najisikia furaha na mimi mwenyewe najisikia, yani I'm proud of myself. Yeah.
Okay, napenda sana. Nimekuona juzi kwenye mpira wa Dola. Imekuwaje?
Dola Super Cup.
Dola Super Cup. Ruby, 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 Dola, Dola, Dola. Imekuwaje?
Ilikuwa post, unaona vile Kilifi tuliwakilisha coast nzima Kilifi tukachukua.
Kilifi nzima. Ukachukua.
Ilikuwa poa sana.
Ulipenda?
Nilipenda.
Okay, kando na hiyo of course ilienda vizuri, tuliona na ilikuwa kitu kizuri sana, lakini kando na wewe kuwa influencer kwenye hiyo Dola Super Cup, kulikuwa kuna watu ambao waliongea wengi sana. Kama kuna Njita alisema mbona wewe ukachukuliwa na Dola na kuna mtu kama Nyevu ambaye anaweza fanya vizuri zaidi yake. Hiyo kauli uliona?
Niliona.
Uli feel vipi na ulichukuliaje?
Sasa unajua lazima tu kila nini like uwezi, sitaki kuongea vibaya.
Ah, ongea tu.
Sitaki kuongea vibaya, but mimi sikuchukulia eti negative kwa sababu hizo ni vitu nimezoea mitandaoni. Lazima kuna watu watakuja wataongea vibaya, kuna wengine wataongea vizuri, kwa sababu nimejikubali, si lazima kila mtu anipende. Sasa okay, nilienda nikajibu kwa hiyo kauli yake aliyotoa, na mimi nikamwambia Kila mtu ako na riski yake, kwa sababu ni ma-influencers wengi ambao walichukuliwa na wengine walichukuliwa hata before mimi, na siku complain. Sio pengine Nyevu wakati wake haujafika. Yeah, so kwa yeye kuweka kauli kama hiyo, niliona ni mtu ambaye nitasema tu hajielewi ama tu ni chuki ameamua kuweka pale mitandaoni. Alafu sasa cha zaidi yeye ni mwanamume. Sitarajii mwanaume akuwe anaweza bweka bweka vitu ambazo hazina msingi kama hizo. But unajua wanatafuta kiki wengi, mtu anatafuta tu kujulikana na jina la mwenzake. Kwanza jina langu amelitumia sana kwa wanataka like wanatumia jina langu vibaya ndio at least wajulikane pia. Ambao si mbaya, mimi nawaacha tu kwa sababu mimi siwezi shindana nao.
Wanasafiri nyota ya Ruby. Wanataka wasafiri nyota ya Ruby pia na jina yeye Ruby Ruby.
Kigiriama watu wanasema Mama Nabujwa ni nguma yangu. Yeah, kwa hivyo ni kama tu hivyo, but mimi sina shida na hiyo as long as huyo mtu hajaingilia my personal life nini, hapo mimi sina shida na yeye. Yeah. Unless mtu mimi hata wanitukane wanifanye nini sawa, but bora hawajaniingilia life yangu, my personal life, kwa sababu naweza geuka. Yeah.
Unaweza kasirika.
Naweza kasirika, si kuna sheria tu. Lakini vitu kama hizo acha tu wabweke.
Wacha wabweke.
Yeah.
Okay, amazing sana. Hongera mwanzo kwa filamu ambayo nimeona, filamu ambayo umeiandaa na umeitengeza na imetengezwa na Ruby. Mwanzo hongera, nakupa maua. Ni kitu kizuri ambacho tumeona. Mimi binafsi niliona nikapenda.
The youngest producer,
The youngest producer we have ako Coast.
walai.
Nilifeel vibaya kwa sababu sikuhusika, kwa sababu mimi nilikuwa una namba yangu, sijui kuliendaje, lakini mwanzo hongera na nilipenda hiyo idea. Mwanzo
Kitu nataka ujue na pia wengine wajue ni kuwa ilikuwa ni kitu yangu ya kwanza ambayo nilikuwa nataka kufanya. So sikutaka kuweka watu, kushirikisha watu wengi kwa sababu nilikuwa siko sure kama anaweza fanikisha jua. But movie ilienda poa, niliona pia maybe next time nitashirikisha watu zaidi, but hiyo ilikuwa ni kitu ya kwanza. Sasa kama unajaribu kitu huwezi ati enda ushiriki hivyo, yani huwezi shirikisha kila mtu. So kwa wale kidogo ambao nilishirikiana nayo, next time maybe nitafanya movie kubwa zaidi na nitashirikisha watu wengi zaidi. Usisikie vibaya.
haina noma, lakini si ile vibaya kwamba sikupenda vile ulivyofanya, ni ile kwa sababu sikuitwa, unaelewa? Lakini mimi nakupa maua yangu na hongera sana.
Yeah.
Ile idea ulifikiria, unasema ni kitu chako cha kwanza, lakini ulifikiriaje ile idea mpaka ukasema bana, wacha nifanye kitu kama hiki?
So guys, so Shampuzy, si rahisi kwanza kutengeneza movie. It's not easy. Lazima ukuwe uko na pesa, lazima ukuwe umejipanga, lazima ukuwe uko na kitu, lazima ukuwe uko na mambo mengi sana, lazima hata ukuwe pia uko na kitu, hiyo story yenyewe kwenda kufanya. So kitu ili happen, mimi nimekuwa nataka kufanya hizo vitu kitambo sana. But I hope unamjua Timati.
Namjua.
Timati na Trili and one of my friends, mtu mwingine ako close na mimi sana, walikuja kwangu. Sasa kwa ile maongezi yetu wakaniambia, Ruby, mbona tusifanye? Kwa sababu tuko na uwezo, tukishirikiana na wewe tuko na uwezo, mbona tusifanye? Kwa sababu kila siku umekuwa ukisema utafanya utafanya na ufanye. So mimi nikamwambia mimi nitawa prove wrong, si eti sitaki kufanya, mimi nafikiria. Wakaambia unafikiria nini? Nikasema by the way that story ya hiyo movie ni vitu ambazo mimi mwenyewe nimekuwa nikipitia hata mitandaoni, hata nyinyi mnaona. Like mtu anakuja anakuambia sijui oh hauzai, sijui olewa, sijui ni nini. So hiyo story ina relate na vitu zenye ambazo nimekuwa nikipitia. So nikamwambia mimi nitawa prove wrong. Mimi naweza amka na nifanye movie mshangae. Wakasema basi mbona usifanye? So then tukapanga hapo hapo na ile story. Kwanza sikuandika script. Ni kitu niliita characters wangu na nikawaambia nataka ufanye hivi, ufanye hivi na hivi. Na wote wakashika na tukasema kesho tunaenda set. Kesho tunaenda set. Yaani tulipanga hiyo jioni na nikachukua tu notebook nikaandika zile points muhimu na nikasema kesho tunaenda set. Ilikuwa ni Sunday. So nikashikana na, kwa sababu nilikuwa natafuta pia location. Nikamwambia Timasi tunaenda kwenu. Sitaki kujua tunaenda kwenu. Ndio akanipeleka Watamu. Tulienda hiyo Sunday tukaangalia location na siku yake ya ambayo ilikuwa ni Monday. Nikashoot kila kitu na hiyo siku moja kila kitu.
Siku moja.
Siku moja nilimaliza, like nilishoot kuanzia 6 mpaka 6 jioni tumemaliza. Na nikasema Mungu, yani niliweka tu Mungu mbele, nikasema Mungu, hii siku ya leo na dedicate kwa mikono yako.
Na kila kitu kikaenda vizuri.
Na tulishoot vizuri.
Hakuna mwenye alikosana na mwingine, hakuna mwenye alifanya kazi yake vibaya. Like watu yani tulifanya kazi yetu vizuri. Yeah.
Wow, napenda sana.
But it's not easy. It's not easy.
Si rahisi.
Yeah.
Okay, lakini nadhani pia ukiwa na timu ambayo iko karibu yako inakusupport inakuwa rahisi kidogo.
Sana. Sana niko na watu ambao wako close na mambo wananisupport sana. Niko na marafiki wengi ambao hata nikisema sasa bado nitapata support yao. Yeah.
Unadhani katika kama kazi ambayo umefanya unasema ni muhimu sana kuwa na marafiki ambao wanakusupport. Unadhani katika kuna umuhimu gani zaidi kwamba oya sisi tukifanya vitu kama hivi unahitaji kuwa na marafiki wa kweli, kwa sababu unajua kufanikisha ile jambo umesema kwa siku moja mlipiga na mkaimaliza ile siku.
Sasa kama marafiki hawakusaidii ni marafiki wa nini? Enyewe siku hizi hakuna mtu, yani marafiki ni nadra sana. But mimi wangu wenye niliwork na wao ni wale ambao nilikuwa najua wako wengi wako na same interest kama zangu. Ni watu ambao tunafanya kama mtu kama Timazi na Trili. Oh, tuko kwa industry moja. So lazima hata nikiwaambia kitu kila mtu kama ako na idea tunashikana na tunafanya. So wale marafiki wakiwa like ukiwa na friends ambao wako na same interest ama same dreams na zako, huwa inakuwa rahisi sana. Hiyo ndio
Amazing. Sasa mafans wanatarajia lini sasa?
movie naitoa next week.
Week next week.
Nita release yote kwa sababu nilitoa trailer peke yake, nilikuwa nataka itembee at least watu wajue kuna hii kitu ina yam.
Kali.
Yeah, but next week nitatoa ingine, alafu sasa napanga kushoot pia movie nyingine ambayo pia nitakushirikisha.
Tupo ndani, mashabiki wamesikia kwamba Shampuz watakuwa ndani pia.
Yeah.
Itauza ukiona sura yako.
Sijui
Mauzo sio?
mauzo, lakini kipaji lazima kwa sababu yeah.
Kipaji lazima, sitakuja hapo kurandaranda, kipaji lazima kiwepo.
Yeah.
Okay, na hongera sana. Kando na hiyo, unajihisi vipi Mvera? Mvera ilifika ikaingia kwa Netflix, imeingia mpaka ikakuwa nominated kwa ni chaguzi gani lilikuwa nominated kwa nini gani?
Nyingi sana.
Kuna moja ya majuu.
Oscar.
Oscar. Na sasa iko kwa Netflix. How is the feeling? Kwa sababu unajua saizi watu saizi wanaiona rahisi, watu wanakuja.
Yaani nimeongea kuhusu hiyo feeling mpaka nasikia basi sitachoka kuongelea kwa sababu hata kwanza nilisema tu ni ndoto kwa sababu hata tulivyokuwa tunafanya hiyo movie sikujua kama hata ilikuwa itafikia huko mimi. Yeah. But nitasema tu thanks kwa Daudi Anguka kwa sababu yeye kama mnavyojua actors ni wengi but alinipatia hiyo chance. Nashukuru kwa sababu yeye amenitoa mahali. Siwezi kuwa mchoyo wa shukrani. Yeah. So nasikia raha kwa sababu niko international mimi. Kwa hivyo mimi siko level za wengine mimi.
International.
Yeah. Kidogo hiyo imenipatia hadhi sana.
Kwa sababu unajua hongera ni nyingi sana sasa hii.
Yeah.
Mara unaombera unaombera.
Na mtumeka kitu mkituma hizo hongera.
Mimi hutuma. Kwani mimi nimejai kutumia? Wewe hujaona Francis Shabani hapa?
Wapi? Hata shilingi.
Hujaona Francis Shabani wewe?
Ah! Kuna kitu kama hiyo.
Nionyeshe.
Ah.
Nikuonyeshe, ngoja nikuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe. Nimekutumia mara kama 4.
Uongo.
Wale kwa 16,000 ilikuwa ya nini?
Kwenda.
Ah, simu haina moto. Tuongea baadaye, tuongea message baadaye. Anyway, hongera sana. Ngoja tumalize. Anyway, hongera sana kwa level ambayo umefika. Najua saizi kuna vitu vingi unafanya, lakini tutafuna pia tupige story nyingi, lakini hongera sana manze. Inatia motisha sana.
Sawa.
Kwa vijana unawaambiaje? Kwa vijana ambao wanafanya content, kuna vijana ambao wanafanya content wakidhania kwamba bana mimi nataka niwe Ruby Kache, yani kesho tayari nadhania labda ni rahisi. Najua kuna process.
Hawezi kuwa kama mimi. Kitu kingine ni bidii. Hizi vitu si rahisi. Mkiona eti Ruby Kache amefika hapa hamjui kitu yenye napitia huku nje mimi. Hiyo hate yote, hiyo bidii yote ambayo ni mimi nafanya. Eh? So kitu naweza ambia wale ambao wanafanya content kama mimi, consistency. Eh? Bidii na kujitambua we ni nani na unataka nini. Hauwezi kuwa we ni content creator tu kwa sababu una create content watu waone. Lazima ujitambue we ni nani na unataka nini. Hivyo ndo naweza waambia. Kwa sababu hii success hakuna njia nyingi. Njia ni moja na ni ngumu na ni ndefu. So bidii.
Okay, shukrani sana na hongera sana.
Asante.